Ulikuwa na Mafia Finest. Unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Sport Zone, Focus Online Media, na nyuma ya kamera alikuwa ni Zena Chembe. Mpaka muda mwingine tena. Na michezo, tumerejea tena katika International Zone, anga ambayo inakupa wasaa kuzimulika taarifa mbalimbali zilizotokea nje ya mipaka ya Tanzania na taarifa mbalimbali. Leo hii ligi mbalimbali zitaendelea kutimua vumbi huko Ulaya. Bundesliga kutakuwa na michezo miwili kati ya Wolfsburg dhidi ya St. Pauli ambao utakuwa ni majira ya saa 2:30, lakini tutakuwa na mchezo mwingine wa FC Cologne dhidi ya Bayern Munich ambao utapigwa majira ya saa 5, lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni Leipzig dhidi ya Freiburg. Lakini tukienda pale Italy kwenye Serie A kutakuwa na mchezo kati ya Napoli dhidi ya Parma ambao utapigwa majira ya saa 2:30, lakini pia kuna mchezo mwingine wa Inter Milan dhidi ya Lecce. Lakini pia katika Copa del Rey raundi ya 16 itaendelea leo, kikosi cha Real Madrid ambayo ikumbukwa ametoka kupoteza mchezo wa fainali dhidi ya FC Barcelona, leo atashuka dimbani katika raundi ya 16 bora. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa kati ya Deportivo Alaves dhidi ya Rayo Vallecano. Lakini pia Carabao Cup itaendelea pale leo pale Uingereza, mchezo utakuwa kati ya Chelsea dhidi ya Arsenal ambao utakuwa majira ya saa 5. Kwako Laswai Junior, tupitishe katika anga za kimataifa.
Katika anga la kimataifa bana, tutaanzia pale nchini Uingereza bana, pale England jana Manchester United bana, baada ya kuachana na kocha mkuu wake Ruben Amorim, jana rasmi amemtangaza mchezaji wa zamani Mike Carrick kwamba atakuwa kama caretaker wa muda kukinoa kikosi cha Manchester United mpaka mwishoni mwa msimu huu. Nadhani uamuzi aliochukua Manchester United ni uamuzi mzuri kwa sababu timu haiwezi kaenda bila kuwa na mwalimu. Manchester United wanashiriki michuano mikubwa ikiwemo ligi kuu ya England, mwenendo sio mzuri. Kwa hiyo nadhani Mike Carrick anaweza kwenda kwa boost kidogo mpaka mwishoni mwa msimu huu. Taarifa nyingine, baada ya Real Madrid kufungwa 3-2 na FC Barcelona, Xabi Alonso bana aliamua kujiuzulu, sio kwamba alifukuzwa. Kutokana na makubaliano ya pande zote mbili bana, Xabi Alonso aliona kama kuna disrespected ambayo anafanyiwa na baadhi ya wachezaji wa Real Madrid ikiwemo Kylian Mbappe, Rodrigo na mkongwe kama Vinicius Junior ambaye walikuwa na push kidogo kuondoka kwa Xabi Alonso. Nadhani alijaribu kukaa na Florentino Perez, wakaamua kukubaliana kwa maslahi ya timu, akaamua kung'atuka pale. Kwa hiyo nadhani baada ya kuondoka kwake Perez aliamua kumtangaza Alvaro Arbeloa kwamba atakuwa akiateka timu hiyo kwa muda. Alvaro Arbeloa bana amecheza na Xabi Alonso. Kwa hiyo Alonso alikuwa mwalimu wa Real Madrid ya wakubwa senior team, Arbeloa alikuwa mwalimu wa Real Madrid kwa upande wa wale vijana wadogo. Kwa hiyo nadhani Arbeloa amepandishwa pale juu kwa muda huu wakiwa wanatafuta mwalimu. Taarifa ambazo zimeenea sana jana ni kwamba kocha zamani wa Liverpool na Borussia Dortmund Jurgen Klopp bana ndo anawindwa sasa hivi na Santiago Bernabeu kwenda kuziba pengo la Xabi Alonso. Sidhani kama itakuwa ni uamuzi sahihi kutokana na kauli ambayo aliwahi kusema mwenyewe Jurgen Klopp kwamba anahitaji kupumzika sana kwa muda. Kwa hiyo nadhani kama Madrid wana push kumpata inaweza kawa uamuzi sahihi kwa sababu ni mwalimu mkubwa, amewahi kutoa vikombe vikubwa na amewahi kuishi na wachezaji watukutu kuliko Vinicius Junior. Tukiendelea bana pale barani Ulaya leo, especially pale England leo pana mechi kubwa zinachezwa. Arsenal versus Chelsea.
Nusu finali ya Carabao Cup.
Nusu finali ya Carabao Cup bana. Ukiangalia Chelsea kidogo walikuwa na mwenendo wa kuchichimia chichimia karibia kwenye mechi ngapi? Mechi tano hivi. Ilikuwa kuonja kwa ushindi ilikuwa ni vigumu mpaka wakamfukuza Enzo Maresca. Nadhani leo wana kazi ngumu dhidi ya Mikel Arteta Emirates. Nadhani Arsenal watakuwa nyumbani pale Emirates. Nadhani kazi ngumu sana kwa vijana wa Chelsea kutokana na ile game momentum ambao wako nayo vijana wa Arsenal. Arsenal bana wapo kwenye ile winning track. Match after match huwa wanashinda. Kwa nadhani ukitrace back pia matokeo ya Chelsea kwenye mechi kama tano, wametoka sare na Newcastle, wamekuja kubamizwa na Fulham, wamebamizwa na timu nyingine nyingine. Brighton nadhani pia walisulubisha na timu nyinginezo. Kwa nadhani Chelsea leo atakuwa na wakati mgumu sana wa kucheza na Arsenal ambaye Arsenal anawinda baadhi ya vikombe ambavyo alivikosa kwa muda mrefu. Kwa nadhani itakuwa game nzuri, game ngumu, na kwangu mimi nadhani Chelsea ana wakati mgumu sana. Kama atashinda nadhani ni matokeo ya mpira. Nje taarifa hizo bana, jana pale nchini Ujerumani bana, Borussia Dortmund nadhani walishinda kwenye ligi kuu pale Ujerumani, nadhani wanazidi kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kumkaribia Bayern Munich. Itakuwa ni vizuri sana kama watajaribu kupush na wao, maana ni muda mrefu sana Borussia Dortmund hawajafanikiwa kuchukua ubingwa, ni muda mrefu sana Juzi walitokea hapo RB Leipzig, Bayer Leverkusen wakachukua. Nadhani kwa Wakongo kama Borussia Dortmund itakuwa ni jambo la aibu sana. Nje ya hapo bana, Cristiano Ronaldo bana alifanikiwa kufunga goli lake la 959 juzi licha ya timu yake kupoteza kwa kipigo cha goli 3-1. Nadhani Ronaldo bana kabakiza magoli 41 kabla ya kustaafu mpira rasmi. Nadhani Ronaldo bana kama akifanikiwa kufikisha magoli 1000 itakuwa ni rekodi ngumu sana kwa vijana wadogo kuja kuvunja. Mtu kama Kylian Mbappe ambaye kwa sasa ana magoli kama 410, ambayo ukimwangalia Mbappe ana kama miaka 16 ya kucheza ili afikie umri aliopo Ronaldo. Je, swali linakuja, ataweza ku maintain kama alivyo maintain CR7? Japokuwa Ronaldo juzi alihojiwa akasema miongoni mwa miaka yake migumu sana kucheza mpira kuanzia amezaliwa ni mwaka 2025. Ndio mwaka ambao amemaliza bila kufunga hat-trick. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2005 mpaka 2025, takriban miaka 20, Ronaldo alikuwa takriban miaka 24 alikuwa na score hat-trick. 2025 amekosa hat-trick. Nadhani alisema ni mwaka mgumu sana kwake, lakini ana push kuhakikisha anatimiza malengo yake.
Asante sana. Huyo ni Laswai Junior akitupitisha katika International Zone. Ulikuwa nami Mafia Finest, lakini pia tulikuwa na The Last Born wa masuala ya michezo Mata, lakini pia na Laswai Junior. Asante sana kwa kuwa nasi kwa dakika zote mpaka muda mwingine tena, na hii ni Sport Zone. Mpaka muda mwingine tena, muda kama huu ulikuwa na Mafia Finest.
Hii ni habari mpya kutoka Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Lile dirisha la kutuma maombi ya kujiunga na chuo hicho kusoma fani mbalimbali sasa limefunguliwa. Kozi za cheti ni pamoja na Certificate in Science and Laboratory Technology, Certificate in Business Administration, Certificate in Accountancy, Certificate in Islamic Banking and Finance, Certificate in Procurement and Logistic Management, Certificate in Law with Sharia na Certificate in Journalism. Kozi za diploma ni pamoja na Diploma in Science and Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology Upgrading, Diploma in Business Administration, Diploma in Accountant, Diploma in Islamic Banking and Finance, Diploma in Procurement and Logistics Management, Diploma in Law with Sharia na Diploma in Journalism. Sifa za kujiunga na kozi za cheti ni ufaulu kuanzia alama 4, yani D4 na kuendelea katika mtihani wa kidato cha 4 kulingana na kozi anayohitaji. Somo la maarifa ya Uislamu linakubalika katika kozi ya Law with Sharia. Sifa za kujiunga na kozi za diploma ni ufaulu kuanzia 1 principal pass na subsidiary katika mtihani wa kidato cha sita au kuhitimu masomo ya ngazi ya cheti NTA level 4 kulingana na kozi anayoiomba. Kwa diploma ya Medical Laboratory Technology, mwombaji anatakiwa kufaulu katika masomo ya biology, chemistry na physics katika mtihani wa kidato cha nne. Jinsi ya kutuma maombi, tembelea tovuti yetu www.mum.ac.tz au tupigie simu namba 0658 50 0528 ama 0656 40 0024. Nyote mnakaribishwa.